Half time.
Ni Maresca hapo. Ona hata kupata kanda ya Chelsea ni ngumu sana. Ni timu hiyo ya Chelsea baada ya kutoa ushindi dhidi ya Djurgården mabao 4-1 katika nusu fainali ya dimba ilo ligi hiyo ya Conference. Coach, naona mataji hapa, hebu tueleze kidogo kidushu tu. Haya ni mataji gani haya?
Hii ya kwanza hii kubwa tulikuwa tunacheza Betika na tumekuwa ya first edition ya Nairobi this year, just last month.
Bingwa Fest. Mwaka gani? This oh!
Then tukaendelea to counties, that is Nairobi regionals, and we emerged kukua yao, tuli emerged kukua second runners and at least we bring something home.
Oh. Ilikuwa Kisumu? Mpaka South kukoje?
Embakasi South ladies, as we speak now, we are somewhere as compared to before. So you realize before tulikuwa tunaweza hata magame zingine bila unattended, ndio maana tulifika hapo second runners. But for now, kulingana na our area MP, that is Musili Mawathe, hata ukiangalia we are branded, hii jezi ni yake.
Ah.
So Musili Mawathe.
Huyo Mawathe moja namjua?
So ataki wasichana wake wakuwe wanahangaika 'cause by then hakuwa tulikuwa na Sumra.
Ah, okay.
So vile aliingia alipenda ball because ni mchezaji. So we as the team women tulimwendea na akatusupport. In fact, for now hakuna game yenye tunaendanga unattended. Mostly we to support. So Mungu amuongezee tu asikose.
TM, tuko tunaongea kuhusu safari. Safari imekuwaje Omari bwana? Unajua hakuna zuri ambalo halina dosari.
Yeah.
Safari imekuwaje ya timu hii?
Safari haijakuwa rahisi, siwezi sema imekuwa rahisi juu unapata venye tu nilisema mbeleni, kudeal na wasichana ni ngumu. So venye kocha amesema, mwanzoni tulikuwa na MP 2013, but yeye hakuwa into football sana, so tukabarikiwa tukapata
Unajua anaweza kuwa alikuwa anaangazia labda michezo mingine, labda volleyball. Kwa hivyo usim nini sana, usimponde sana bwana.
ya sija nini, but Mungu akatubariki Mheshimiwa Maadha akaingia 2017. So kwanza hapo akiingia kwanza timu zilikuwa nane peke yake.
O, timu za manake si nyinyi mcheza ligi mko Nairobi East eh?
Timu yenye inacheza ligi. Ya timu yenye inacheza ligi. No, ya.
Yeah.
So ilikuwa tu teams nane. So venye tulimwendea ni mtu pia amecheza ball. So akatuambia yeye mambo ya ball atainua juu. So pata timu ya madem pia haikuwa. So ndio ikakuja kuja polepole ndio tukafufua hii team. So yeye pia through support yake ile kidogo, juu pia hawezi support fully pia juu pata watu wengi pia wame nini.
Kuna mahitaji mengi.
So pata akichukua kuna teams nane Embakasi South. So kwa kupenda ball kwake saizi as we speak now teams ni 45. 40 yenye inacheza FKF League.
League.
Unaona? So unapata amekuwa akitusupport tukitaka kwenda game, unapata tunaongea na makosa hapa, ana nini tunaleta, anatuletea gari. Hata leo hii nienda ame ya fare, nienda ame offer fare, ikakuwa iko hivyo.
Amwapanga. Kapi, hii timu ukiangalia mkiwa saa zile kocha yuko, assistant kocha yuko, TM, hii leadership haiko, mnabaki na wasichana wenzako, mkizungumza, mkiangalia, mnajihisi kwamba malengo yenu ni yapi? Yani haswa mngependa kuwa wapi?
Actually,
Mngependa kuchezea, ukiongea na wasichana wenzako, wangependa kuchezea timu gani ama vilabu vipi? Je, timu ya taifa pengine? Maanake angalia timu ya taifa wameanza kwenda nje kombe la dunia mara, si ndio?
yeah.
Mngependa kuwa wapi?
Actually, it's not once or twice coach hawajakuwa. At some point inafikanga time maybe wameenda kutushughulikia in some way. So unapata tuko peke yetu and we do share a lot. Watu wako na dreams hapa ndani. Just that naweza sema pia wafocus huku kwa grassroots. Huku kwa team za regionals, huku wapi, we've got talent. That one I'm sure. Hapa ndani ukiangalia the last games, yeah. Nikiangalia hapa hivi wachezaji wetu, ndio yes, tunajua kazi ya striker ni kufunga, but unaweza pata, si eti unaweza pata iko defenders wetu hapa wako na mabao wanahesabu, so it means we are somewhere. Na personally ama maybe as a team naweza sema Tunajua tunaenda mbali. Tunajua tunaenda mbali and hatufocus hapa East peke yake ama Nairobi ama Kenya peke yake. We know kuna place yetu huko juu 'cause we've got talent hapa ndani. Yeah.
Coach, ukisikia captain vile anasema ni kana kwamba talent zipo mashinani, lakini kama soka sawia na soka wanaume mnaangazia sana eneo moja, utapata ni labda Nairobi, labda eneo moja, sura ni zile zile. Kuna sura ya wachezaji wazuri lakini hawaangaziwi. Unasemaje kwamba shirikisho sasa ni lazima wateremke chini watafute talent huku chini, si ndio?
Of course. So unapata au wakubwa wana focus sana na NSL, tuseme Div 1 ikipanda. So unapata vile amesema talent iko hapa chini. And that's why last month tuliita mapolisi hii bullet tu at least tujue hata sisi tunacheza ball. Believe me, no, now sahii wanataka wachezaji watatu from the team waende huko, so kumaanisha hata hapa chini kuna talent, ni vile tu hawaja identify. But ningetaka FKF sana sana wafocus pia na grassroots football, ndio unapata mtu ana grow up akijua from here naenda. As we speak, kuna one of us ako nje anaenda kucheza. So I'm proud because team yangu iko, at least one of my player ako huko. Yeah.
Msenipe, kuna mic hapo, Msenipe anaweza sema kujuggle, manake kuna wengine wako shule, alafu pia lazima ucheze soka. How do you juggle? Unapata time vipi kunini? Nani anaweza ongea hapo? Yaani uko shule na pia unapata muda wapi kucheza na pia si ndio?
Sabina, young mother. Yeah.
Okay, mi naweza sema unaweza manage ukiwa shule pia bado unacheza football, and then pia ukitoka shule hizo holidays sijui nini nini bado uko na team home, so unapata hakuna pahali penye umekaa idle, una work tu pia.
Siku za usoni pengine tutarajie nini kwa timu bro? Hujaongea sana, umenyamaza kweli.
Yeah, sijanyamaza.
Songa mbele kidogo.
Saa tunasema timu kama yetu tunatarajia iende mbele, icheze ligi kuu ya Kenya. Alafu pia wachezaji wetu pia wa focus pia kwenda mbele. Yes.
Maanake ukiangalia unajua Barcelona iko na timu ya kina dada.
Yeah.
Manchester United iko na timu ya kina dada, kina Chelsea, si ndio?
Yeah.
Sasa msiangalie tu hapa hapa tu ati oh, Police Bullets, oh, police, si ndio?
Yes.
Ama mnaonaje? Ama nyinyi hamwangalii, mnataka tu mko Embakasi, tuko sawa, tunashukuru.
Kweli.
Hapana.
Si ndio?
Yeah.
Na pia tukiongea na mheshimiwa wetu Mawathe, ako ready kusupport hii team.
Pengine
Tulikuwa tumeongea naye juzi, anasema atawasukuma mpaka mahali wao wanataka.
Yeah.
Yes.
Haya, na shirikisho.
Upande ya shirika.
Maanake nikileta timu kila saa, yani huwa mpaka saa zingine nachoka. Maanake nikileta timu nasema kila saa kuja kuomba tu, sasa ni kuomba sasa. Haya basi, na wafadhili wengine, other partners pengine.
Nikimsaidia hapo kwa upande
Omari, mambo ya kuomba naye. Haya, omba basi. Omari, nilijua utaomba tu.
ya nikimsaidia hapo pata upande ya shirikisho, itabidi tu work hand in hand with nao juu hata SG, Secretary General wa FKF Nairobi East, inatoka mpaka South.
Ongea nasikia.
Yeah, unaona wapata SG anatoka mpaka South, unaona, kati saiti, unaona, so ni mtu pia mtu ako ready pia kuwork na mambo ya wasichana, so tutawafikia. Na pia tungeomba pia president pia wa FKF Hussein Mohamed, juu mtu amependa ball, mtu amependa ball, asi nini sana kwa mambo ya wanaume hapa hivi kuna talent na ni venye una struggle.
Hussein Mohamed.
Unakumbuka last time tulikuwa namba 2 tu juu ya upata tunakosa hata kwenda game zingine juu unapata hiyo fare saa zingine, juu saa zingine venye alisema mheshimiwa pia hakuna watu wengi, so upata saa zingine upata ameshughulika pande ingine, so unapata saa zingine wanakosa kwenda game, unaona, juu unapata hatujapata ile fair, unaona.
Mataji mengine.
So ningomba tu Hussein Mohamed pia yeye kama anatuona akuje huku chini, akuje huku mpaka South. Hapa kuna talent, wanaweza cheza mpaka hata hiyo Harambee Starlet, unaona.
We Rais William Ruto pia ni mtu wa Arsenal bana. Kwa hivyo pia kwani anavaa kofia ya Arsenal kama si apendi boli? Si anapenda boli?
Itabidi apende na itabidi aichukue hii timu ya Embakasi South Lady. We president, I hope unatuona ama utatuona tu mahali. We are kindly asking utusaidie because unapata most of us hapa ni young mothers. Unapata wanakuja Kama unaweza kuja Zido hata leo tukitoka hapa tunaenda zoezi, watoi wako hapo. So unapata hawezi acha watoi home. So wanakaa hapo wakifanya nini? Tukifanya zoezi. So unapata mama mother wa mtoi hayuko focused sana kwa mtoi akianza kulia anaenda kumnyonyesha ndio arudi. So hiyo pia time. Na tena wako unemployed, hakuna kazi. So kama tunaweza mheshimiwa ama president atupe tu kazi, sisi tunataka tu pesa majamaa.
Au sio? Mko na nini yenu wa kushabiki ama wa mna unajua enzi zetu ngacheza bole nikiwa USIU tulikuwa tunaweka mikono hapa yani
Tuko slogan tuko nayo.
jana sina kitu. Na mtumie hizo mics nini, mtumie hizo mics ndio tusikie sauti. Mnafanyaje hiyo nini slogan? Oh, ni
Dragon Motor Testing! Wow! Dragon Motor Testing! Wow! Wow!
Shaba. Mtazamaji, ndio utamu makala ya Zilizala Viwanjani. Dhamira yetu kama kipindi ni kupalilia talanta, kuzienua hizi talanta chipuka ambazo zipo mashinani. Mimi ni wako Hassan Juma, na haya ni makala ya Zilizala Viwanjani. Shaba.